Halo?
Hello.
Ndio.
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 Hello, mheshimiwa, habari yako?
Salama, naongea na nani kutoka wapi?
Nataka kuuliza.
Naongea, punguza sauti ya TV yako tuelewane.
Halo. Unaongea na Rwazi Boniface Nkomborwa.
Ndio Nkombolwa.
Rwazi Boniface Nkomborwa.
Ndio, karibu. Karibu, karibu Rwazi na kusikiliza, karibu, punguza sauti ya TV yako.
Halo. Bwana, mimi nataka kuuliza.
Ndio.
Mimi nauliza swali. Kiukweli sisi vijijini REA imebadilisha huu mfumo wa Nikonekt, lakini kuna baadhi ya wateja walikuwa wamelipia 67,000 hawajapata huduma mpaka leo.
Wako sehemu gani?
Moja miaka miwili.
Wapo sehemu gani hao waliolipia?
Lakini hawajawahi kupata huduma na wameshalipia 67,000. Ni lini huduma itawafikia wateja hao?
Ni wapi ambako wamelipia? Nitajie maeneo kabisa niyajue.
Buchosa sehemu moja inaitwa Kasisa, halafu kuna transformer ilishasukwa sehemu ya Buchosa Kasisa, lakini haijawahi kufanya kazi, ina mwaka miwili sasa hivi.
Asante, nimekupata.
Ndio.
Haya, hili la Buchosa Kasisa nakwenda kulifuatilia nijue hasa kilichotokea ni nini, kwamba watu wamelipia huko na bado hawajaunganishiwa huduma. Ndiyo, karibu.
Halo, habari.
Salama, karibu.
Asante, habari za muda.
Salama kabisa, karibu sana.
Ndio, nampigia waziri simu eh? Habari, sio?
Sio waziri, msemaji mkuu wa serikali.
Ndio.
Ndio.
Swali langu linasema,
Ndio.
Umesema shuleni hakuna watoto wanaokaa chini.
Ndio.
Ni kweli kwamba yanajengwa madarasa mazuri sana.
Ndio.
Lakini madarasa hayo yanawekewa madawati 25.
Ndio.
Lakini kila chumba cha darasa wanaingia watoto zaidi ya 50, mheshimiwa.
Chumba kimoja ni watoto 45.
Shule inaweza ikapewa watoto 130 kidato cha kwanza. Ina vyumba viwili vya madarasa ambayo kila darasa limekamilika, lakini kwa madawati 25. Shule nyingine wanalazimika kutengeneza benchi, alafu yale madawati yanaunganishwa unganishwa kwa sababu ni madawati vidogo vidogo. Kwa hiyo hawatoshi wote kupata madawati na viti vya kukaa. Hilo ni moja. Na kuna upungufu mkubwa wa walimu mashuleni kulingana na idadi ya ongezeko la watoto kuanzia mwaka 2016 waliingia darasa la kwanza, leo wako kidato cha kwanza. Idadi ya wanafunzi wanaoongezeka kule mashuleni, hakuna ajira mpya mbali na vyumba vya madarasa kuongezeka, mikondo kuongezeka, lakini walimu wa kutosha kuwahudumia watoto hao walau kwa wastani wa watoto 50 kwa darasa hawajapatikana. Bado ni changamoto. Alafu jambo la pili ni utekelezaji wa ripoti zinazoandikwa na CAG. Anakuwa ameshapitia kwenye maofisi, amefanya mahesabu, amechunguza, amejiridhisha risiti hazipo, vitasa si vya kiwango hicho, na ripoti zote zinazoandikwa kuhusu uharibifu na wizi unaokuwa umefanyika kule. Ni hatua zipi huwa zinachukuliwa? Mbona huwa hazionekani? Asante.
Asante sana. Ameuliza maswali ya msingi. Ni kweli tumejenga madarasa, lakini yako baadhi ya maeneo ambako idadi ya wanafunzi wanaotakiwa kuwemo kwenye darasa moja inazidi. Na ndio maana mkiangalia kwenye takwimu nilizowatajia za uandikishaji mwaka huu, matarajio ambayo tulikuwa tumeweka ya uandikishaji tumekwenda mpaka 102%. Ni kwa sababu tuliowakusudia kuandikisha wakati wa uandikishaji wameandikishwa wengi zaidi. Kwa hiyo kumetokea changamoto kwenye baadhi ya maeneo, na hili jambo serikali inalifahamu. Tunaandaa utaratibu mzuri wa namna ambavyo tutakabiliana na changamoto hii. Lakini nitoe wito kwenye mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri kupitia fedha zao za ndani wawe na mipango na mikakati mizuri ya namna ya kukabiliana na tatizo la madawati, upungufu wa madawati, kwa sababu madawati ni vifaa ambavyo vinapungua kadri vinavyotumika, kwa sababu watoto wanavyotumia wakati mwingine yanaharibika, na kwa hiyo kwa namna yote yatapungua. Sasa pamoja na kuwepo changamoto ya watoto kuja wengi, kwa sababu hatuwezi kuwazuia, lakini tumejikuta kwamba yako madawati ambayo tuliyatengeneza zamani yameanza kuharibika na shule zinaanza kupata upungufu. Hilo tunalifahamu na serikali inaandaa utaratibu mzuri wa namna ya kulitatua, lakini wakati huo huo Mamlaka za serikali za mitaa, halmashauri zinapaswa kuwa na mipango mizuri ya namna ya kukabiliana na changamoto hizi za madawati, wakati serikali inapambana kuhakikisha madarasa yote yanakuwepo. Ni changamoto ya ukweli, lakini lazima kila kitu mnakwenda hatua kwa hatua. Hatukuwa na madarasa sehemu nyingi, madarasa yalikuwa watoto, kama mlikuwa mnaona, watoto wengi wanasoma chini ya miti, wako kwenye mbavu za mbwa, lakini saa hizi hili angalau tumeliondoa. Sasa hili jingine la madawati serikali inaliangalia.